Philip Mpango, makamu wa rais oye! Asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Profesa Makame Mbarawa, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, Dr. Yahaya Nawanda, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, Waheshimiwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, kiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa CCM hapa mkoa wa Shinyanga, lakini pia mzee wangu mzee wa Kasubi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Waheshimiwa wakuu wa mikoa wenzangu kama walivyotaja Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Geita na Kigoma, Waheshimiwa makatibu wakuu, mawaziri wote mliopo hapa, viongozi wakuu wa wilaya, waheshimiwa mwenyekiti wa bodi yetu ya reli, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli, management nzima, wawakilishi wa wakandarasi wa European Markets, Mheshimiwa balozi wetu, balozi wa Uturuki, lakini mabalozi wa Tanzania wote mlioko hapa, ndugu zangu wana Shinyanga, wana Tabora, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimrudishie sifa, heshima na utukufu kwa baraka zake nyingi, lakini kwa kuwezesha kukutanika hapa katika tukio hili la kihistoria ambapo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amemwezesha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na wewe Mheshimiwa Makamu unayemsaidia pamoja na viongozi wote mnayemsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza hili ambalo limetukutanisha hapa ya kuwekwa kwa jiwe la msingi wa reli yetu ya SGR kipengele cha 4 ambacho ni kutoka Tabora hadi Isaka. Kwa hakika hatuna jambo jema la kumweleza Mwenyezi Mungu zaidi ya kumshukuru kwa haya ambayo ameyawezesha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kipekee kwa niaba yangu binafsi, lakini niaba ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, lakini pia wananchi wa Tabora, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwako Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote na Waziri Mkuu na viongozi wote kwa jinsi ambavyo mmeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na mambo makubwa ambayo yamefanyika kutekeleza miradi ya kimkakati ambapo wananchi wanashuhudia kila kona mafanikio na mabadiliko makubwa. Sisi Tabora leo hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekuja watu 250. Tabora oye! Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, tumekuja hapa kutoka Tabora tukiwaongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumekuja na katibu tawala wetu wa mkoa, tumekuja na wajumbe wa kamati ya usalama ya ulinzi na usalama ya mkoa, tumekuja na wakuu wa wilaya ya Nzega na Uyui, lakini tumekuja na wabunge wetu wote. Mbunge wa Nzega Mheshimiwa Kigwangalla, mbunge wa Uyui wa Igalula Mheshimiwa Venant, Mheshimiwa mbunge wa Urambo Mheshimiwa Mama Sita, lakini vile vile tumekuja na Mheshimiwa mbunge wa Igunga Mheshimiwa Gulamali, tumekuja na Mheshimiwa mbunge wa Igunga Mheshimiwa Ngasa, lakini tumekuja pia na mbunge wa Manonga Mheshimiwa Gulamali, tumekuja na mbunge wa Ulyankulu Mheshimiwa Rehema, tumekuja na mbunge wa Uyui Kaskazini ambaye ni Mheshimiwa Maige Yaya Kuibiega, lakini vile vile tumekuja na wabunge wa viti maalum, tunaye Jacqueline, lakini pia tumepata udhuru wa mheshimiwa mbunge wetu Mindu Tambwe ambaye pia alipenda kuja hapa. Lakini kwa ujumla tumekuja na viongozi wa wajasiriamali, tumekuja na viongozi wa bodaboda, tumekuja na vijana wetu wa machinga, tumekuja na vikundi vyote, wenye viti katika vikundi mbalimbali, mwenyekiti wa UWT, wenye viti wa vijana, jumuiya zote zimehusishwa hapa, lakini wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka Tabora, Lakini pia tumekuja na vyama rafiki, viongozi wa vyama rafiki kutoka Tabora. Tuliwaandikia barua ya mwaliko na wenyewe wamekiri kutaka kushiriki na sisi kama taifa moja, na tumekuja nao, lakini pia viongozi wetu wa dini. Yote haya ni kuunga mkono juhudi na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa hii ambayo ametupa sisi wana Tabora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama unavyojua katika hii kipengele cha Tabora Isaka, katika vituo vitano vya SGR Tabora Isaka, vituo vinne viko Tabora. Nzibuka ni Tabora yenyewe, Tabora mjini, lakini vile vile Nzibuka, Ipala, Bukene. Kwa maana hiyo 90% ya mradi inatekelezwa katika ardhi ya Tabora. Sasa sisi kama Tabora tuliona kwamba tumepata kipengele cha Makutopora Tabora karibu kilomita 368, lakini pia kilomita hizi 165 tumepata tena asilimia kubwa sana, kama nilivyosema, karibu zaidi ya 90% iko katika ardhi ya Tabora. Wanatabora wanashukuru serikali kwa 100%. Wanatabora wanaahidi kwamba heshima hii mliotupa, tunajua tulikosa fursa ya viwanda Tabora, 60% ni wazalishaji wa tumbaku. Tuliwabana wawekezaji wa tumbaku kwenye viwanda. Kwa nini viwanda mnavipeleka Morogoro wakati mnachukua tumbaku Tabora? Walitueleza tulikuwa tuna changamoto ya usafiri, lakini pia tulikuwa tuna changamoto ya maji. Serikali yetu, Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, mmeenda kutafuta majawabu. Hivi sasa changamoto ya maji Tabora hatuna tena. Tumepata maji kutoka Ziwa Victoria ambayo kwa awamu ya kwanza imefika manispaa, imefika Nzega, imefika Uyui. Awamu ya pili ambayo pia Mheshimiwa Rais ameshapata fedha na kazi inaendelea, inapeleka sasa maji Igunga, Kaliua, Sikonge na Urambo. Rais Samia oye! Kwa hivyo hili la maji tumelitoa, lakini pia la umeme. Sasa hivi tunakamilisha umeme kutoka Urambo kupitia eneo kituo chetu cha kupoza umeme ya Uhuru, ambapo pia itafika mpaka Kigoma. Kwa maana hiyo swala la uhakika wa umeme kwa Tabora, kwa Kigoma itakuwa tena ni historia. Lakini sasa hili la usafiri kuwa karibu na bandari, sisi sasa hivi tunawaambia ukichukua tumbaku zako ni masaa 8 umefikisha bandari ya Dar es Salaam. Nani kama Mama Samia? Rais Samia oye! Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunajua sasa hakuna sababu yoyote ya mwekezaji makini kutokuja Tabora, kutokwenda Kigoma, kutokuja Shinyanga kuwekeza viwanda. Hata hili la cement, sisi tuna malighafi ya kutengeneza simenti hapa. Kwa hivyo tutaanzisha viwanda vya cement Shinyanga, ikiwezekana na Tabora. Kote huku kuna rasilimali ambayo inaweza ikatengeneza cement. Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi niseme tu kwa ujumla tumefurahi sana haya yanayofanyika. Hizi fedha ambazo kuna baadhi ya watu wanasema oh, tunakopa. Mimi nasema trilioni 23 zilizowekezwa kwenye uwekezaji makini wa SGR Dar es Salaam mpaka Mwanza, Tabora mpaka Kigoma, ni uwekezaji ambao utakwenda kujilipa na utakwenda kufungua fursa kubwa, na ndio maana mabalozi wa kwetu wa DRC, wa Uganda, wa Burundi wako hapa kwa sababu wanajua tunaenda sasa kufungua maeneo ya pembezoni ambayo yalikuwa na fursa kubwa ya rasilimali lakini yalikuwa hayana viwanda. Sasa hivi katika zile trilioni 23, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuomba utufikishie shukrani zetu. Katika trilioni 23 za uwekezaji huu SGR, trilioni 13 zimewekwa Tabora, Shinyanga, Kigoma. SGR ya Makutopora Tabora, Tabora Isaka na Tabora Kigoma zinakula trilioni 13. Zaidi ya 50% tumeletewa sisi wana wa Tabora, wana wa ukanda wa Magharibi, watu wa Shinyanga. Tabora oye! Shinyanga oye! Rais Samia oye! Kwa Kwa hivyo na sisi kweli tutajiunga kulalamika. Haijawahi kutokea trilioni 13 zaidi ya 50% ikapelekwa katika mikoa mitatu. Mimi nashukuru Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, kwa heshima hii uliotupa, na sisi tunasema tutafanya kile jitihada kuelezea wananchi wetu yale yanayofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi makini wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama alivyosema Mheshimiwa Nawanda, wana Tabora leo walitaka kuja wengi na wakajua ile shirika letu la reli la zamani ndio hili la sasa. Tuliambiwa saa 11 kila mtu afike stesheni. Treni hakika ilipofika saa 11, nadhani dakika 3 treni ilishaondoka. Wamekwenda wananzengo saa 11 na robo na nusu mpaka saa 1 wananipigia, mbona treni imeshaondoka? Tunaambia ile TRC ya zamani sio ile shirika la reli ya zamani. Hii ni reli iko efficient. Mheshimiwa, tulikwenda na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Tabora, tulikwenda na mkuu wa mkoa wa Kigoma na mwenyekiti wa CCM wa Kigoma, tulipanda mabehewa mapya mazuri ya kisasa, tukaenda mpaka Kigoma. Na kwa hakika time ile tuliambiwa ya asubuhi saa 12 ilitoka treni bila excuse yoyote, bila dosari lolote.
Tumalizie mkuu wa mkoa.
Nashukuru sana kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Tunazidi kusema tunaomba tufikishie shukrani zetu. SGR Igolia, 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 Igolia jigi jigi. Sisi tunasema SGR ni moto, ndio maana tunasema SGR Igolia. Rais Samia Igolia, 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 Igolia jigi jigi. Salamu za Wanyamwezi. Asante, nashukuru sana mheshimiwa.
Haya, makofi.